Kuna mwenzetu mmoja ameuliza hapa, yeye ndo amechaguliwa kuanza kusoma lugha ya Kichina. Hakuwahi kabisa kuisoma lugha ya Kichina, ndo amepata hiyo nafasi. Sasa akawa anauliza, anashindwa kujua kipi afanye. Sasa kwenye hii video nitakupitisha kwenye mambo matatu ambayo kabla unapopata bahati ya kuanza kuisoma lugha ya kigeni ni lazima kuyafanya. Watu wengi au walimu wengi wamekuwa wakiwafanya wanafunzi wafanye makosa ya kuisoma lugha na hapo mbeleni kuiona lugha ni mzigo. Kwa sababu mwalimu utakayekutana naye kwa mara ya kwanza ana athari kubwa na maendeleo yako ya lugha. Na hii ndiyo maana huwa ninasisitiza sana wale walio kwenye taasisi zinazopanga walimu ni lazima wawe watu wenye taaluma, wawe professional. Yaani mtu asimpange mtu kufundisha kwa sababu fulani ni rafiki yake, hataki kumpa mzigo, au anampanga kwa sababu fulani anapenda kitu fulani. Then walimu wengi huwa anapowapokea watoto au vijana ambao labda amemaliza kidato cha sita, ameomba sasa kuingia, anaenda kusoma sasa elimu ya juu chuo kikuu, anaanza mwaka wa kwanza, hakuwahi kusoma lugha ya Kichina, anaanza naye. Au alimaliza kidato cha nne, hakuwa na bahati ya kusoma lugha ya Kichina, kwa hiyo ameamua kujiunga na certificate, anaanza naye. Au kidato cha sita anaingia certificate au diploma, anaanza naye. Mara nyingi huwa walimu tunafanya makosa ya kuwachukua watoto tukaanza pale pale kuanza kumwambia laoshi, laoshi manake ni mwalimu, ni hao, ni hao manake ni fulani, ehe, za mayang manake ni kitu fulani. Ni unprofessional teachers ambao wanatumia hiyo mbinu. Tunasema lugha kama lugha ina mambo matatu, na haya mambo matatu ukiyafanya kwa hatua bila kuhitaji uharaka, bila kumkimbiza mtoto, baada ya muda mfupi, ndani ya siku 30, kwa maana ndani ya siku 90, ndani ya miezi mitatu, atakuwa na tofauti kubwa sana na huyu ambaye amechukuliwa tu akaanza kukalilishwa. Ni tatizo hilo hilo ambalo nimekuwa nikiliona au experience kwa kawaida imekuwa likionekana kwa watoto wa kidato cha nne, kwa maana watoto wa sekondari na watoto wa primary. Sasa tujitahidi kulipitia. Lugha kama lugha, ukiachana kwamba lugha lengo lake ni mawasiliano kama tulivyosema kwenye vipindi vilivyopita, lakini lugha kama lugha ina mambo makuu matatu, hususan kama unaisoma kama lugha ya pili au lugha ya tatu. Tukumbuke kwenye wanafunzi unaowapokea unakuta Kichina ni lugha kama ya tatu au ya nne. Ukumbuke ana kilugha chake, alafu mwingine amejifunza Kiswahili, baadaye akajifunza Kiingereza, sasa ndo unampeleka kwenye Kichina. Kwa hiyo kwa mfano tuchukulie, huwa napenda kuwachukulia sana watani zangu Wasukuma. Ana Kisukuma, baada ya kusoma Kisukuma akaenda kusoma Kiswahili, akasoma Kiingereza, then akasoma na Kichina, ndo lugha yake ya nne. Kwa wakati unamfundisha ni lazima hivi vitu vitatu uhakikishe vinaenda kwa hatua. Kitu cha kwanza ni kipi? Lugha yoyote ina kitu tunachokiita yuyin, ina matamshi. Yale matamshi ni lazima umchukue mtoto umweke kwenye mazingira ya hiyo lugha ambaye anaisoma. Kwa hiyo umchukue kutoka kwenye zile lugha zake tatu aweze kuingia kwenye matamshi ya lugha ya Kichina. Sasa hii hatua walimu wengi huwa wanairuka, wanaanzia kwenye kumfundisha maneno. Kwa cha kwanza ni yuyin, na hii yuyin ambayo ni matamshi unamfundishaje? Ni kwa kumsikilizisha sana, kumwekea miziki, kumwekea movie, kumwekea nini, ili kumkutanisha na Wachina ili aweze ubongo uweze kuanza kusikiliza kwa lugha ya Kichina. Jiulize mara nyingi wale watu ambao wamesoma Hanyu Guoji Jiaoyu watakuwa na experience kubwa ya hiki kitu. Kuna kitu nakiita yuyen shida, yuyen shida, yuyen shida, ambayo hii yuyen shida ndio tunaoifanya sisi kwa maana ya language learning na language acquiring. When you acquire na mtu anaye learn zina tofauti. Sasa ili mtu aweze kuwa na yuyin ni lazima umpitishe kwanza kwenye kusikiliza, hatani kujua watu kumbe wanatamka hivi, wanafanya hivi, wanasikiliza hivi, ni vitu ambavyo unaweza usione effect, Lakini walimu wale wanafunzi waliotangulia wakakosa huu msingi mpaka leo ndo wale unakutana nakwambia k k ni k lama, yani tayari asharibiwa na mfumo. Yin cha pili nini? Ukishamaliza kumtoa kwenye kusikiliza sana, mpeleke sasa kwenye maneno. Walimu, kuna kosa ambalo huwa tunalifanya. Unamfundisha mtoto, unamsikilizisha, baada ya hapo unaanza kumfundisha, unajua mfumo wa sentensi ya Kichina unakuwa hivi na hivi na hivi. Unprofessional teachers. Mtu anayejifunza lugha ambayo ni ngeni, anapomaliza kusikiliza sana au anapoanza kusikiliza sikiliza sikiliza sikiliza, then unampeleka kwenye maneno. You just unamofa maneno, usimofe structure ya hiyo lugha. Kwa mfano, mtu amemaliza kusikiliza laoshi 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 xuesheng, ni hao ni hao, oh, ni hao ma, wo hen hao ni na. Akimaliza kusikiliza hizo, muofe maneno kwamba jina linaitwa hivi, hiki kinaitwa hivi, alafu umwache abaki na hayo maneno. Baada ya hapo utamtengenezea namna, kwa sababu yeye anasikiliza huku ana maneno, ataanza kutengeneza vitu ambavyo haviko kwenye chronological order, lakini yeye kwake yeye vina reform ubongo wake. Baada ya hapo tunakuja kwenye hatua ya tatu ambayo sasa tunaita ya yufa. Kwa hatua ya kwanza ni yuyin, hatua ya pili ni tsihui, hatua ya tatu ni yufa. Usikubali kuanza na yufa, mtoto ataona lugha ni ngumu. Namba kubwa, approximately 65 or 70% ya walimu ambao hawakidhi vigezo vya kufundisha lugha ya kigeni wanawafanya watoto wanaowafundisha waione lugha ya Kichina ni ngumu. Asilimia kubwa ya walimu ambao wamepita na watoto, yani mwalimu, kuna Laozi aliwahi kusema mfumo wake mmoja kwamba kuna changamoto moja, mtoto anakuwa hajajiandaa kuwa mama, anakuwa mama. Mtoto hajajiandaa kuwa baba, ghafla tu anakuwa baba. Huwezi kutegemea kumpata baba mkamilifu. Mantiki yake nini? Wapo walimu ambao hajajipanga kuwa mwalimu, ghafla anakuwa mwalimu. Huyu hawezi kuwa mwalimu. Tunahitaji bado kumfunda aweze kufikia hii hatua ya walimu. Kwa asilimia kubwa tutakapokuwa tunafundisha watoto au tunapowachukua watoto, tuhakikishe cha kwanza tuwasikilizishe, hata ikibidi kwa kutumia gharama zetu waweze kusikia. Just tumia redio, nunua redio, waambie kama wanaweza kununua vile something like MP3 wavae, wape miziki, wape movies, wape hata kama waelewi, kama mna vikao, mwalimu umeingia darasani, use Chinese wapate kui experience. Baada ya hapo wape maneno, usiwafundishe kutunga sentence. Alafu baada ya hapo ndo utaanza kuwafundisha structure. Huwa tunasema katika huu mlolongo wa tofauti tofauti, kwa sababu kuna ile occasion ya semester na nini, tunasema at least semester ya kwanza watoto wafanye kazi kubwa ya kusikiliza. Sasa ugumu unakuja sehemu moja, unakutana na mwalimu anayefundisha listening, yeye anachokifanya ni kuplay baadhi ya vitabu, kuplay audios, ila yeye mwenyewe hana cha kuzungumza. Kwa anatengeneza watoto wanakuwa ni watu fulani ambao wana uwezo wa kukaa tu, yani anasikiliza tu hivi, lakini yeye hawezi kusense chochote kwa sababu mwalimu anayemfundisha na yeye ndivyo alivyo. Kwa option ya kwanza, watoto wanapokuja, management au taasisi ijitahidi kuwa makini kuchagua ni mwalimu yupi anayeanza na watoto. Ubaya tunaofanya mara nyingi tunachukua walimu wazuri tunawapa watu, tunawapa wanafunzi ambao washalema, hawawezi kukua tena, washaduma, ndio tunawapa walimu wazuri. Kumbe hao walimu wazuri wanatakiwa wafundishe watoto vijana wakati wanaingia, ili wajengee msingi, afu huku mbeleni waende kawaida. Kwa hiyo leo huyu aliyekuwa anauliza, nafikiri maswali hayo nimeyajibu. Tuanze hapo Yuyin, halafu kwanza ufanye kazi ya kusikiliza sana. Baada ya hapo tafuta maneno. Baada ya hapo ingia sarufi, namna ya kujenga sentensi, namna ya kutumia vijenzi vya lugha kuvitengeneza. Asante.